Picha gani hasa hapo? Vipi kuhusu hali ya hewa na zoezi hilo kwa ujumla, hakuna kinachotatiza?
Hakuna kinachotatiza, hali ya hewa ni tulivu kabisa, na hata wataalamu wenyewe wanaofanya zoezi hili, Gabriel, wanatazama pia mazingira jinsi yalivyo, ili kusiwe na ukinzani wa namna yoyote, pengine wa upepo mkali, ili iweze kuzuia zoezi zima. Kwa hivyo wamejipanga, walifanya utaalamu wao tangu mapema asubuhi hapa. Hata Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyokuja alitazama hali ilivyokuwa, vikosi vilikuwa vimeshajipanga tayari kwa ajili ya zoezi zima. Kwa hivyo hakuna kikwazo chochote, ila wanafanya kazi hii kwa utaalamu wa hali ya juu, utaalamu na weledi. Hiyo ni kazi yao, wanaelewa wanachokifanya nini, lakini kwa jinsi kazi inavyoonekana inavyokwenda, hata mwenyewe Gabriel na mtazamaji wa TBC unaweza kuangalia pale namna zoezi linavyokwenda taratibu taratibu taratibu. Ni dhahiri shahiri kwamba kile ambacho CDF mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Jenerali Venance Mabeyo alizungumza nasi hapo jana kwamba ni zoezi ambalo linachukua si zaidi ya siku mbili, huende kaa kivuko kimeshafika pwani kikiwa kimeshapinduliwa ama kimegeuka kurejea katika hali yake ya uhalisia, na pia kama kuna miili pale ndani waweze kuitoa. Kwa hivyo kwa jumla yake, Gabriel, kwa kujibu swali lako, hakuna kikwazo chochote, hali ya hewa iko vizuri na zoezi linaendelea vyema kabisa.
Tunavyotazama hapa sisi tunaona kwa nje, hasa upande wa juu zaidi tunaona hicho chombo. Kwa chini kuna vyombo vingine vilivyoko chini ambavyo vinasaidia kuweza kusukuma ili kukinasua, ama sana sana unavuta kwa juu. Hebu tupe picha halisi hapo, Enoch.
Picha halisi ni kwamba kuna vyombo vingine viko pale, kuna mashine ambayo iko pale. Si tuko pwani kidogo lakini si mbali sana. Kuna mashine ambayo inasukuma upepo, inajaza katika maboya ambayo yanaingiza upepo ndani ya meli na kutoa maji, ambayo unavotoa maji zaidi unafanya chombo kinakuwa chepesi na kinapanda juu zaidi. Lakini huko pwani kwa upande wa pili, mpiga picha yangu Mbaga atafanya hiyo kazi. Kwa upande wa pili kuna mashine moja kama bulldozer hivi ambayo imefungwa kamba ndefu, na hiyo mashine bulldozer inafanya kazi ya kuvuta. Inavuta, Mbaga anafanya kazi sana sana, Mbaga inavuta hiyo mashine ambayo unaitazama hapo mtazamaji wa TBC1 inavuta, imefungwa kamba ndefu za chuma, nyaya ngumu hivi, inavuta taratibu, wakati kule mashine upepo unaingizwa taratibu kutumia ile miboya ile unaingizwa ndani na kusukuma upepo na kutoa maji taratibu. Maji yanavyozidi kutolewa ndani mule na meli na yenyewe kivuko kinakuwa chepesi, kinapanda juu taratibu. Angalia kwa mfano hapo, bulldozer inavuta taratibu, linasogea, linavyosogea linavuta hizi nyaya ngumu taratibu taratibu taratibu, wakati kule upepo unazidi kujazwa kwenye kile kivuko, na hivyo inapovuta taratibu, wakati upepo unazidi kujazwa, kivuko taratibu kinakuwa chepesi, kwa sababu ndani kunakuwa na hewa na maji yanaanza kutoka ndani ya kivuko, na hatimaye kinapanda juu taratibu na kinasogea. Ni taratibu sana sana kinasogea taratibu sana kinasogea. Unaona, umeona bulldozer kivuta, lakini upande wa pili kivuko pia kinavuta taratibu sana, kinapinduka, kinasogea taratibu sana, lakini kadri kinavyosogea ndio kinazidi kupanda juu na hatimaye kitapinduliwa na kitakuwa kinaelea kama kawaida. Lakini pia watakuwa wamepata nafasi ya kuzama kule chini baada ya nafasi kuwepo, na kama kuna miili iliyobakia kama alivyokuambia Gabriel Zakaria waweze kuinasua na kuitoa kule chini wakiwa wamefanya zoezi la uopoaji. Kwa hivyo bado zoezi la uokoaji, uopoaji wa miili pale lingali likiendelea, na kama walivyozungumza viongozi hapa, wakati zoezi likiendelea hadi hapo baadaye, mtazamaji wetu na msikilizaji wa TBC, tutampa taarifa rasmi ya serikali kupitia kwa viongozi na mamlaka husika hapa kwenye kisiwa cha Ukara, wakiwemo mwenyekiti wa kamati husika ambaye ni mwenyekiti wa kamati hii ni waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, mhandisi Isack Kamwelwe na viongozi wengine. Lakini pia zoezi linaratibiwa na usimamizi wa hali ya juu wa mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Jenerali Venance Mabeyo ambaye pia yupo hapa anatazama namna zoezi linavyoendelea.
Sawa sawa, Enoch, tumalizie swali langu moja dogo la mwisho ni kwamba vipi pia kuhusu kasi ya kuendelea kutambua miili ya wale marehemu katika eneo hilo, kwa sababu kuna miili ambayo mpaka jana ilikuwa bado haijaweza kupata ndugu zao ambao wamekuja kutambua.
Jana ilikuwa ni miili 9 ambayo ilikuwa imepumzishwa kwenye nyumba zao za milele ama imezikwa hapa kwenye pwani hii karibu na uwanja, kwenye uwanja wa shule ya sekondari ya Bwisya. Na leo asubuhi wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu anafika hapa kuja kutazama hali inavyoendelea, lakini pia alizungumza na wananchi, lakini mapema alifika kwenye kituo cha afya cha Bwisya kule akawashukuru wafanyakazi wa pale na madaktari kwa kazi nzuri walioifanya. Kuna mwili wa mtoto mdogo wa kiume ulikuwa umepatikana, lakini bahati nzuri ndani ya muda mchache tu ule mwili ndugu zake Ama familia na wazazi wa wale mtoto wa kiume ambaye mwili wake ulipatikana waliutambua mwili na wakaondoka nao kama utaratibu ulivyokuwa, na kuna miili mingine miwili imetajwa kwamba imeonekana katika visiwa vya katikati kule. Utaratibu wa kwenda kuifuata ulikuwa umefanyika na mwili mmoja ambao umepatikana hapa. Kwa hivyo zoezi lingali likifanyika, Gabriel, na ndugu jamaa na marafiki wanafika hapa wanatambua miili ya ndugu zao, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu aliagiza kwamba unafanyika utaratibu wa kupima vinasaba, yani DNA, ili kuweza kuwa na record, kumbukumbu na kuwatambua marehemu hawa. Lakini pia katika maagizo aliyotoa baada ya fedha zaidi kuzidi kutolewa, na hata mchana pia kuna watu wametoa takriban shilingi milioni 7 hivi na kitu kufikia jumla shilingi milioni 317 hivi na usheza michango. Amezungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba fedha zote zile ni kwa ajili ya waathirika ama ndugu waliopoteza ndugu zao hapa katika ajali ya kivuko cha MV Nyerere, lakini pia sehemu ya fedha itatumika kwa ajili ya kujenga mnara wa kumbukumbu na kuziwekea uzio na usalama, ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya marehemu ndugu zetu waliopoteza maisha kwenye ajali ya kivuko cha MV Nyerere ambayo ilitokea tarehe 20 ya mwezi Septemba. Kwa hivyo kwa jumla zoezi lingali likifanyika huku uopoaji wa miili unafanyika, kukinasua kivuko pia zoezi linaendelea, lakini pia miili ambayo inapatikana ndugu wanaitambua na ile ambayo haijatambulika utaratibu unafanyika wa kiserikali kwa ajili ya kuweza kuwapumzisha ndugu zetu hawa kwenye makazi yao ya kudumu hapa kwenye makaburi ya shule ya sekondari ya Busia.